Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa likulli man lahu al-fadlu alayna wa ahbabina wa sairil muslimin. Katika darsa za kitabu Min Adabil Buyuti wa Ahkamiha, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake, cha Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Mani Al-Utaibi hafidhahullahu ta'ala. Tumesoma adabu takriban 17 katika majalisi zilizopita, na leo insha Allah katika hii majlisi ya 8 tunaanza kwenye adabu ya 18, na kwenye kitabu hapa imepewa namba 15. Anasema rahimahullah hafidhahullah, adamul israfi fil maakili wal masharibi. Adabu ya 18 katika adabu za nyumba ya Muislamu ni asifanye israfu kwenye vyakula na vinywaji. Faqad qala Allahu ta'ala, kwani Allah jalla wa ala amesema, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na mnyweni wala msifanye israfu. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika yeye Allah jalla wa ala hawapendi wafanyao israfu. Suratul A'raf aya ya 31. Waqala subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubadhir tabdhira, na wala usifanye ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wenye kufanya ubadhirifu ni mandugu wa shetani, ni mandugu wa mashetani. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shaitani kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru. Shetani ni mwingi wa kukufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Isra aya 26 mpaka 27. Katika aya hizi tunapata faida kwamba mwenye kufanya israfu kwenye vyakula na vinywaji hapendwi na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia jambo lingine baya la israfu ni kwamba mwenye kufanya israfu ni ndugu na mashetani, na sheitani ni mwingi wa kumkufuru Allah jalla wa ala. Kwa hiyo israfu ni sifa miongoni mwa sifa za wale ambao wana usuhuba na mashetani. وقد روى عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده, na amepokea Amr ibn Shuaib kutoka baba yake kutoka kwa babu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, kulu washrabu watasaddaqu walbasu, kuleni na mnyweni na mtoe sadaka na mvae. Yani katika fadhila na mali alizokupeni Allah jalla wa ala, zitumieni kula, zitumieni kunywa, zitumieni pia kutoa sadaka na kununua nguo mtakazovaa zenye kuendana na hali zenu. Ma lam yukhalithu israfun au makhilatun, maadamu hayo huko kula, huko kunywa, huko kuvaa hakujachanganyika na israfu yoyote au kiburi na jeuri. Hadithi amepokea Imamu Ahmad na An-Nasai na Ibn Majah na wengineo. Wayazdadu al-amru su'an, anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, na jambo la israfu linazidi ubaya. Idha kana masiru ma yafdhulu min hadhihi al-maakil wal masharibi huwa al-qummama wal amakin al-qadhira. Anasema jambo la israfu linazidi ubaya kabisa Endapo itakuwa mafikio ya hicho kinachozidi katika vyakula, vinywaji, katika vyakula na vinywaji ni kwenye mashimo ya taka au sehemu chafu, mfano machemba. Mtu chakula kimebakia, labda mchele, hajakomba ile sahani, anaenda kuiosha ule mchele ule ambao ulibaki baki kwenye sahani, unaenda kwenye machemba. Wallahi ni katika jambo baya sana hili. Fa inna hadha min istihanati bin ni'ami, jambo hili ni katika kuidhereu neema uliopewa na Allah jalla wa ala. Walistihanatu bin ni'mati bin ni'ami istihanatun bil mun'imi, na kuzifanyia dharau, kuidhalilisha na kuitwenza neema ni kumtwenza mneemeshaji. Fa'ala almuslimin ittiba'u hadi sayyidil mursalin, basi ni juu ya Waislamu wote, ni wajibu kwa Waislamu wote kufuata muenendo wa mbora wa mitume, alladhi qala, ambaye alisema hivi: ta'amul wahidi yakfi ithnaini wa ta'amul ithnaini yakfi al-arba'a wa ta'amul arba'ati yakfi thamania. Rawahu Muslim. Amepokea Imam Muslim hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema chakula cha mtu mmoja huwatosha wawili, na chakula cha watu wawili huwatosha wane, na chakula cha watu wane huwatosha watu nane. Wa min fadlillahi alaina fi hadha zaman, na miongoni mwa fadla za Allah jalla wa ala juu yetu katika zama hizi, wujudul mubarrati alkhairiyati allati tastaqbilu bal taati li akhdhi ma fadla min at-ta'ami, ni upatikanaji wa mashirika ya kheri ambayo hupokea bali huja yenyewe kuchukua kile chenye kuzidi katika chakula chako, katika chakula. Watakumu biisalihi ila almuhtajin, na mashirika hayo yanasimamia kukifikisha chakula hicho kwa wahitaji. Failam yatayassar litisalu bihadhihi almubarrat, kama haikuwa wepesi kuwasiliana na mashirika hayo, walam yumkin hifdhu ma baqiya min al-at'ima, na haikuwezekana kuhifadhi chenye kubaki katika vyakula, falyut'am bihi dawab, na walishwe vyakula hivyo wanyama. Failam yatayassar dhalik falyudha fi makanin tahirin, kama hilo nalo halikuwa jepesi, basi vyakula hivyo au chakula hicho kilichobaki na kiwekwe sehemu ambayo ni tahara, kisitupwe sehemu chafu, kisiwekwe kwenye uchafu. Hii ni adabu ya 18 katika adabu za nyumba ya Muislamu. Nyumba ya Muislamu yatakikana ipambwe kwa hii adabu ya 18, nayo ni adabu ya kutofanya israfu kwenye vyakula na vinywaji. Adabu ya 19 anasema Sheikh hafidhahullah, adamul mubalaghati fil binai, ni kutopetuka mipaka kwenye kujenga, kutopetuka mipaka kwenye kujenga. Qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi, amesema Imamu al-Bukhari Allah mrehemu kwenye sahihi yake, babu ma jaa fil bina, huu ni mlango wa yale yaliyokuja kuhusu kujenga sana. Waqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, na amesema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, min ashrati saati idha tatawala ru'atul buhmi fil bunyan, idha tatawala ru'atul buhmi fil bunyan, miongoni mwa alama za kiyama ni pale watakaposhindana wachungao makondoo na mambuzi, wachungao mbuzi kondoo kwenye kujenga, kushindana kurefusha wale wachungaji wa mambuzi na makondoo kujenga. La hawla. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, waqad warada dhammu al-bina'i mutlaqan fi hadithi Khabbab, Na yamekuja masimango ya kujenga moja kwa moja kwenye hadithi ya Khabbab pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujaru rajulu fi nafaqatihi kulliha illa turab, mtu hulipwa thawabu katika matumizi yote anayotoa kuilisha familia, kuipa familia yake, isipokuwa mchanga, yani kujenga. Hadithi imepokea Imamu Tirmidhi na akaisahisha. Vile vile amepokea shahidi hadithi kutoka Anas ibn Malik kwa lafdhi illa albinaa fala khaira fihi, isipokuwa tu jengo hilo hakuna kheri ndani yake. Na vile vile imepokelewa kwa Imamu Tabarani kupitia hadithi ya Jabir, idha arada Allahu bi'abdin sharran khaddara lahu fil labini watini hatta yabni, pale Allah anapomtakia mja yoyote shari humpambia yeye matofali na mchanga mpaka ajenge. Na vile vile imekuja hadithi ya Abu Bishr al-Ansari, idha arada Allahu bi'abdin su'an, Allah anapomtakia mja ubaya, anfaqa malahu fil bunyan, anamfanya aitoe mali yake kwenye majengo tu. Vile vile amepokea Imamu Abu Daud kupitia hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As amesema, marra bi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana utayinu haitan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwangu hali ya kuwa mimi nina ukandika ukuta wangu. Faqala, akasema, al-amru a'jalu min dhalik, hili jambo la kiyama la haraka zaidi kuliko huo ukuta wako unavyokandika. Kwa hiyo fanya yatakayokufaa baada ya umauti. Wa hadha kulluhu mahmulun ala ma la tamassu alhajat ilayhi, ala ma la tamassu alhajatu ilayhi mimma la budda minhu litawattuni. Haya masimango yote yaliyokuja kwenye hizi hadithi kutokana na kusimangwa kujenga jenga sana ni kwa yale ambayo hakuna haja ya kujenga. Yani kama mtu anajenga tu nyumba, sio kwamba ataishi, sio kwamba nyumba kwa kumzuilia baridi na joto, anajenga tu bora awe na nyumba nyingi, huyu ndiye aliyesimangwa na sharia. Na vile vile amepokea Imamu Abu Daud kupitia hadithi ya Anas, ama inna kulla bina'in wabalun ala sahibihi, ama hakika kila jengo ni janga juu ya mjengaji wake, illa ma la, isipokuwa kile ambacho hakuna budi kwacho, kwamba anataka aishi, sasa lazima ajenge mahala pa kuishi. Ai illa ma la budda minhu, isipokuwa kile ambacho hakuna budi kwacho. Hadithi hii wapokezi wake ni watu mauthuqun, wenye kuaminiwa, isipokuwa mpokezi kutoka kwa Anas, na yeye ni Abu Talha al-Asadi, huyu si mwenye kufahamika, lakini hadithi ina shahid kupitia hadithi ya Wathila ibn al-Asqa inda Tabarani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii ni adabu ya 19 katika adabu za nyumba ya Muislamu, ni kwamba asipetuke mipaka kwenye kujenga, asipetuke mipaka kwenye kujenga. Adabu ya 20 katika adabu za nyumba ya Muislamu, qira'atul Qur'an fil buyuti, kusoma Qur'ani katika nyumba, kusoma Qur'ani katika nyumba. Fahadha sababun lilbarakati, hii ni sababu miongoni mwa sababu za kupata baraka. Wa tardi shaitan, na ni sababu katika sababu za kumfukuza shetani katika nyumba. Wa tardu shayatin, kuyafukuza mashetani katika nyumba. Unataka nyumba yako iwe na baraka, unataka nyumba yako isikaliwe na mashetani, basi soma Qur'ani ndani yake. Nyumba yoyote ambayo haisomi ndani yake Qur'an, mashetani yanaishi kwenye nyumba hiyo, hasa hasa ikiwa yapigiwa mziki. Na hata isiyopigwa mziki, maadamu haisomi ndani yake Qur'an, nyumba hiyo yaishi mashetani, kwa sababu zimekuja hadithi kuelezea hilo. Fa inda Muslimin min hadithi Abi Hurairata marfu'an, ipo katika Sahih Muslim hadithi ya Abu Huraira yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taj'alu buyutakum maqabira, na msizifanye nyumba zenu zikawa kama makaburi.
Inna ash-shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shetani huikimbia nyumba ambayo husomwa ndani yake Suratul Baqara. Katika hadithi hii kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo faida, anna almaqbarata laysat mahallan lilqiraa, kwamba makaburini sio mahala pa kusoma Qur'ani. Vile vile imepita hadithi huko nyuma, hadithi ya Abdullah ibn Umara, na yenyewe ina hadithi ambayo ni marfuu kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, fanyeni baadhi ya swala zenu za sunna mziswalie majumbani kwenu, jalieni katika baadhi ya swala zenu kwenye nyumba zenu. Wala, na hadithi ikaendelea mwisho akasema, wala tattakhidhuha kubura, wala msizifanye nyumba zenu ni kama makaburi. Hadithi inaleta faida ya kwamba anna alqubura laysat mahallan lis-salati aidha, makaburini sio mahala pa kuswali swala yenye rukuu na sijida. Faman lam yatanaffal fi baitihi, basi yeyote ambaye hakuswali sunna nyumbani kwake, walam yaqra'il Qur'an, walam yaqra'il Qur'ana, na hakusoma Qur'ani nyumbani kwake, faqad shabbaha baitahu bil maqbara, hakika huyo ameifananisha nyumba yake na makaburi. Huyo ameifananisha nyumba yake na nini? Na makaburi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.